Sometimes Che Malone kuna wakati anakuwa out of position, na ni kwa sababu kaliba yake ni ball playing defender. Kwa kuna wakati Simba wanafanyiwa pressing and then yeye anaamua kukota mpira kutoka nyuma kwenda mbele mpaka kwenye midfield.
Yeah.
Kwa unaweza ukakuta anafika kwenye midfield afu timu pinzani inapora mpira. Kipora mpira pale pale ni counter attack. Kwa hiyo unakuta yuko out of position kwa sababu alikuwa ameipandisha timu juu. Lakini uzuri wake ni kwamba amebarikiwa kasi.
Yeah.
Yaani pamoja na kwamba mtaiba mpira, mtawa counter, lakini mnavyokaribia kufika kwenye box, Che Malone mko tight. Kaishafika. Kama we ni winga unataka kupiga cross, mpira umepita kushoto sijui kulia, Che Malone ataublock ule mpira, cross haitofika.
Yeah.
Kama umelenga golini, Che Malone utakuta kaweka mwili, anazuia ule mpira usiingie. Hata goli walilofungwa nadhani na Al Ahly, ile away 1-1, ule mpira ulikuwa na deflection.
Yeah, well deflection.
Che Malone amelala, yani shuti limepigwa, hana chance yote ya kuweza kuokoa ule mpira, lakini alilala akaweka mwili.
Yeah.
So inakuonesha jinsi gani huyu jamaa ni muhimu sana kwenye defense ya Simba. We all know quality ya Inonga Baka.
Yeah.
Hahitaji tena debate, ni superior nadhani kwenye ligi yetu, ni moja kati ya ma center back bora ambao ya licha ya majeruhi.
Licha ya majeruhi yamemwandama andama hapa karibuni. Yeah.
Kwa hiyo katika upande wa ma center back wawili wa Simba, level yao ni ya juu na quality yao ni ya juu. Kufungwa kwao magoli ni organization nzima ya defense na mfumo wa timu.
Yeah.
Tunavyozuia wakati hatuna mpira, tunahitaji vitu vitatu. Tunahitaji pressure, tunahitaji balance, tunahitaji cover.
Yeah.
Kwa maana gani? Pressure ni pale ambapo mpinzani ana mpira, nitahitaji tuanze kumpress. Wakati tunampress, nitahitaji timu yangu iwe kwenye shape nzuri, yani kwamba tumeweka cover eneo ambalo mpira unapita. Kwa hiyo nitahitaji kama ni defenders wangu wote waweke cover vizuri ili tusije tukapitika kirahisi.
Ndio.
And then pia nitahitaji balance. Hivyo vitu vitatu kama havipo basi tegemea kuvuja sana magoli. Ndio maana nimekuwa nazungumza kwamba kuna lack of communication kwenye timu ya Simba na hususan defensively. Kuna wakati unakuta naye Zimbwe naye ka overlap, ndo hivyo anachelewa kurudi, kichelewa kurudi hakuna cover, hakuna balance, Simba wanaruhusu magoli. Ndio maana tunavyozungumza mpaka leo Simba wameruhusu kwenye mechi 7 mfululizo. Mechi za mashindano 6 na mechi ya Dar City nayo walishinda 5-1. Kwa hiyo mechi
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.